Yes, karibu mdau wa Fresh TV ambayo sasa hivi umechukua time yako na umeamua kusupport. Ni kushauri tu tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye Instagram tunapatikana kama Fresh TV Tanzania, Facebook. Pia usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili upate kile ambacho kinaendelea nyakati hizi. Lakini kikubwa tupo kwenye mwaka mwingine sasa hivi na leo tunaona tuko ndani ya ofisi. Umenizoea sana, nimekuwa na mtu wa mbanga kutoka toka, lakini this time nimeamua nibaki ofisini. Leo bwana, nina mgeni na ugeni huu ambao umetutembelea ofisini leo una mambo mengi ambayo tutaenda kuyafahamu kutoka kwake. Si mwingine ni MC mdogo lakini mwenye mafanikio makubwa sana kutoka mkoa wa Pwani, Bagamoyo. Leo ameamua kututembelea Fresh TV na kusema haje kutueleza mengi makubwa. Yapi ambayo tutaenda kuyasikia kutoka kwake? Tuko na MC Tyter. Tutaenda kumsikia mambo gani ambayo leo ametuandalia. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Yeah. Wengi wanatamani kukufahamu kwa ukubwa zaidi na wengine huenda waliwishi kufahamu MC Tyter ni nani. Kwa short story tu labda ungewaambia Tyter ni nani?
Yes, kwa majina kamili naitwa Titus Boniface Mwanauta, ni mzaliwa wa Sumbawanga. Lakini kwa upande wa kutafuta ugari natumia MC Tyter, lakini sio nickname, ni jina, ni the way jina langu linavyotamkwa namna hiyo.
Sawa. Safari ya kupata jina la MC Tyter au lilitokana na nini? Chimbuko la kuitwa MC Tyter, tunataka tujue lilianza rasmi mwaka gani na kwa nini uliamua kuingia kwenye kazi ya UMC?
Naweza nikasema kwamba kwenye industry ya ushereheshaji nimeingia 2011. Ndio kipindi ambacho nilianza hizo hustle za kupambana. Lakini historia fupi ndani ya mwaka 2011 ni kwamba kazi ambayo nilikwenda kufanya, mtu alinishawishi tu kwa kuniomba. Sio kwa sababu nilikuwa na interest kwamba kuna mtu fulani ndo anani-influence mimi nifanyaje niingie kwenye industry, hapana. Lakini nilipewa mwaliko wa kwenda kufanya graduation at TSS, lakini nakumbuka na mimi kwa kipindi hicho nilikuwa na cheo shule ambayo nilikuwa na cheo kama katibu. Kwa hiyo niliombwa na mimi kwenda kufanya kusherehesha shule nyingine. Sio, umeelewa vizuri? Yes, na shule yenyewe ni Mtakuja. Ndio ilikuwa chimbuko la mimi kuanza shughuli nzima za UMC.
Sawa, safari ilikuwa ina ugumu wake na kwenye ugumu pia kuna changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo hususan hata sisi kwenye kazi zetu. Huenda kuna kitu chochote ambacho unaweza ukashare na sisi kwenye changamoto na kitu ambacho kilikusababisha ukasema hapana, nitastick niendelee kusimama kwenye hichi kipaji changu cha UMC.
Kwa uhalisia, unajua unapofanya kitu ukakubalika, ni lazima upate moyo wa kuendelea kufanyaje, kusalia kwenye hicho kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo naweza nikasema kwanza mafanikio ya kwanza kwa kazi ya kwanza ambayo nilifanya 2011 ilinishawishi mimi mwenyewe kusema kwamba kumbe naweza. Umeona, kama niliombwa tu nimeenda kuperform, watu wameona kwamba da bwana, mbona uko vizuri.
Kazi nzuri.
Yes. Kwa hiyo nikazidi kupewa sifa zaidi na nikasema okay, na mimi nitahakikisha kwamba napambana, nafanyaje, napambana ili mradi nizidi kusogea zaidi.
Yeah.
Lakini tukiacha hapo, sawa? Unaelewa kila kazi ina mafanikio na ina changamoto zake. Nimeexist kwa muda mrefu, lakini naweza nikasema kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanikwamisha kwa baadhi ya miaka kadhaa hapo katikati kuanzia 2011 kusogea sogea.
Ndio tunataka tushare hapo, tunataka tushare hapo kwenye kukwama hapo. Hizo ndo changamoto zenyewe.
Okay, basi nakumbuka 2012 kipindi najiunga NIT pale, nilikuwa sifahamiki kama ni mshereheshaji. Lakini kuna baadhi ya watu ambao nilikutana na watu ambao walikuwa ni wanafunzi wa Mtakuja. Kwa hiyo tukawa tumejenga ile combination ya kusema kwamba ni watu ambao tunafanyaje, tunatambuana. Kwa hiyo nimeishi NIT kwa miaka takriban 3. Lakini ndani ya miaka 3 nilikuja nikafanya kazi moja NIT. Umeona? Nashukuru na yenyewe kanipa mwanga kwamba kumbe na kitu naweza nikafanyaje, nikapambana.
Mwanga.
Lakini ndugu mtangazaji, badala ya kumaliza chuo pale NIT, niliporudi mtaani sasa nikaingia kwenye relationship. Umeona?
Mahusiano hayo.
Mahusiano. Nadhani yale mahusiano ndio yalinifanya Hii talent yangu niweze kusimama kwa muda. Umeelewa? Kulingana na design ya mtu ambaye nilikuwa naye na jinsi anavyochukulia hii kazi.
Okay, hapo hapo kwenye safari ya kutoka NIT mpaka ukaingia kwenye mahusiano, nadhani ulirudi mtaani. Ilichukua muda gani kutoka NIT ukaja mtaani na ukaanzisha mahusiano? Ilichukua muda gani hapo?
Na nakumbuka ilikuwa ni 2016 katikati. Yes, 2016 katikati.
Okay.
Ndipo nilipobuni, nilipoanzisha tu biashara. Nilipoanzisha biashara nikawa kwenye mahusiano. Umeona? Baada ya kuingia kwenye mahusiano, mtu ambaye nilikuwa naye ndo alikuwa changamoto kwenye hii kazi ya ushereheshaji.
Alikuwa apendi au changamoto ni nini?
Unajua ndugu zetu hawa au dada zetu hawa wake zetu hawa wapenzi wetu wanakuwa na changamoto. Unajua kila mtu anaichukulia kazi hii kwamba huyu mtu anapokuwa kwenye hii anakutana na watu wa design tofauti tofauti. Umeona? Kumbe hajui kama kichwani wewe umeshaweka kwamba mimi malengo yangu natakiwa nifanye hivi na hivi na hivi niweze kufikia nia. Kwa hiyo takriban kuanzia 2016 mpaka 2018 mwishoni sikuwahi kufanya hizi shughuli za kusherehesha. Ndio.
Okay, hapo tumepata elimu, lakini kikubwa ambacho nilichokuwa nataka nikifahamu, familia hususan kwenye hizo changamoto za mahusiano na mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanakutokea kwenye kazi yako ya UMC mpaka ukadrop, familia ilikuwa inatumia njia zipi za kukuweka sawa? Kwa sababu tunaona changamoto vijana zinatukuta nyingi sana, hususan kwenye upande wa mahusiano. Familia ilikuwa inakusaidia kiasi gani kukuweka sawa?
Na kwa kweli kwa upande wa familia imetia nguvu zaidi, ndugu mwandishi. Na unajua unapokuwa kwenye industry kuna muda zinatokea shughuli za familia au sherehe za familia. Basi wanapokusimamisha unakuta kuna baadhi ya ndugu hawajawahi kukuona. Sio wako labda wanatokea mikoani, wanatokea sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo wanapokuja kwenye sherehe wakaona kile unachokifanya waka appreciate, na wewe mwenyewe inakupa moyo kwamba okay, kumbe kama ndugu ametambua kwamba na uwezo wa kufanya hichi kitu, kwa nini mimi nisikiendeleze? Umeona eh? Kwa hiyo familia inanisupport kwa kiasi kikubwa sana kwenye shughuli.
Sawa. Huenda kuna kitu unachokifanya behind watu wanataka kukielewa zaidi, kilikusukuma kwa kuwa ulipata kazi ya kwanza Mtakuja, lakini kwenye hiyo kazi ambayo uliambiwa kwamba unaiweza, huenda kuna watu pia ulijaribu kushare nao na ulijaribu kuwaomba msaada waweze kufanikisha ndoto za MC Tyter ziweze kuwa kubwa. Tunawaelewa kuna MC Garabi, tunaelewa kuna kina Dr. Cheni, kuna kina Msema Kweli. Ma MC ni wengi wenye majina makubwa na wanapata shughuli nyingi za gharama kubwa. Je, uliwahi kuwafuata na kujaribu kuonyesha kwamba mimi na kipaji hichi, naomba mnisaidie?
Niseme nilishawahi kufanya hivyo. Unajua unapotaka kukua zaidi ni lazima ujihakikishe kwamba unamtafuta yule ambaye amekuwa zaidi yako akupe support.
For sure. For sure.
Umeona?
For sure.
Kwa hiyo badala ya kuona kwamba sasa nahitaji kustiki kwa kile kitu ambacho nakifanya ili nikue. Umeelewa? Niliamua kukaa ili niweze kutafuta support kwa MC wakubwa. Na miongoni mwa MC wakubwa ambao nilikuwa nawaangalia alikuwa ni Dr. Chen pamoja na Garabi.
Gotta be,
Ehe. Naweza nikasema ndugu mwandishi kwamba wote nilisha DM Instagram, lakini hakukuwa na responding. Responding ilikuwa kwa baadhi ya MC. Sawa? Nakumbuka 2019 ndio ilikuwa mara kwanza mimi kum DM MC Garabi kwamba bro, nina talent, naomba unishike mkono. Umeona? Lakini hakukuwa na mafanikio. Sikukata tamaa. Mwaka ukapinduka, mwaka uliofuata tena nikamDM tena. Na ni 2020 na mara mwisho nikaja kumDM 2023.
2021, 2020.
Umeona eh? Hakukuwa na majibu yoyote. Akasema hapana, siwezi kukata tamaa. Zuri ni kwamba nilikuja kuwa close sasa na Dr. Chen. Umeona? Ambapo nakumbuka kwanza alinijoin kwenye group lake la waigizaji. Alafu badala ya kunijoin kule nikana tuna chat naye kawaida, nani WhatsApp na chat kawaida, nikamweleza nikamwambia bro, mimi na talent. Nahitaji mimi nizame moja kwa moja huko nitafute na mimi ugali wangu kwa njia hii. Akaniambia kweli? Nikamwambia ni basi nikaa na share Nikaa na share zile zangu ambazo nimefanya ili apate kusikia, aweze kunikosoa kwamba hapa pako hivi, hapa pako hivi, umeona eh? Kwa hiyo nashukuru Dr. Cheni alionyesha moyo wa kutaka kuniinua zaidi. Umeona? Na nakumbuka kipindi tunawasiliana alinipa mwaliko. Kulikuwa kuna official DJ wa MC, sikumbuki ni MC nani, alikuwa anaoa. Umeona? Afu yeye Dr. Cheni ndo alikuwa MC. Nakumbuka ilikuwa ni Duncan House pale. Na mimi yes Mikocheni, Duncan House niliweza kufika na Dr.
Kocheni.
Cheni ndo alionipokea. Na kwa bahati nzuri kama Mungu nilimkuta hata kubadilisha hajabadilisha. Ndo alikuwa amenipokea mimi, kamaliza kaenda kwenda kubadilisha nguo kwa ajili ya kuingia ukumbini. Kwa hiyo niseme kwamba ni mtu ambaye ameonyesha moyo wa kutaka kusaidia mtu ambaye hajafikia level ambazo yeye yupo.
Sawa sawa, eh? Nadhani tutakuwa tunapata fundisho kidogo kutoka kwa MC Tyter. Safari kutoka 2011 mpaka 2023 akiwa na mapambano yake ya kupambania kazi yake ya UMC, na anatuonyesha kwamba ni kijana ambaye hakuwahi kukata tamaa. Hapo hapo kwenye kukutana na Dr. Cheni na mazungumzo ya wewe na Dr. Cheni, final sasa tunataka tumuone MC Tyter yuko kwenye bidhaa ambayo anajiuza. Nini ambacho sasa kiliongezeka baada ya kukutana na Dr. Cheni? Kazi ambazo ulishawahi kuzifanya baada ya kukutana na Dr. Cheni, na nini unakiona sasa kimekuwa kwako kiko sawa?
Da, kwa kweli niseme ukiacha Dr. Cheni bado kumekuwa kuna MC wengine ambao nawasiliana nao kawaida. Umeona? Kuna MC Msema Kweli, ni mtu ambaye tunawasiliana mara kwa mara, kaka hichi boresha, fanya hivi. Umeona? Kuna MC Ramos, umeona? Na uzuri unaweza nikasema kwa upande wa ukanda wa Bagamoyo ni jirani yangu pia, kwa sababu yeye yuko Bunju B. Ina maana kama tuko karibu sana. Umeona? Na naweza nikasema kwamba kutoka 2011 mpaka 2023 mimi mwenyewe binafsi yangu nikiangalia ile kazi ambayo nilifanya labda 2019, nikija kuangalia na kazi ambayo nimefanya 2023, naona kabisa kuna changes. Kwa sababu sehemu ambapo naona kabisa kwamba hapa siwezi kupafanya pakakaa zaidi, pakakaa vizuri zaidi, siwi mnyonge sana wa kusema nichukue simu nimpigie labda MC Msema Kweli, Dr. Cheni au nimpigie MC Ramos. Umeona? Kwa hiyo kumekuwa kuna mabadiliko ya hali ya juu sana kwa kazi zangu ambazo nimezifanya.
Okay.
Ukianza kazi 2019, ukija kazi ya sasa hivi labda 2023, ni kazi, yani ni kazi ambayo ukiangalia unajua huyu alikuwa hapa bado alikuwa na madhaifu fulani. Hapa amekuja ameboreka zaidi. Kwa hiyo kuna sehemu nimepanda zaidi, kuna sehemu zile kazi ambazo nilifanya nyuma ziko kwenye ubora ule ule.
Sawa bwana, nadhani kwa hiki ambacho tunakipata leo itakuwa ni elimu tosha sana. Tuzungumzie sasa, tumeona sasa hivi umeoa na ndoa yako ilikuwa kubwa sana, zawadi zilikuwa nyingi sana. Support ya MC wenzio kwenye ndoa yako ilikuwaje, na baada ya kuoa kuna mabadiliko gani unayaona kwenye kazi yako? Je, wife ana support kile ambacho unakifanya? Maana tunarudi usiku, tunajua kazi zetu za MC, tunarudi usiku wa manane, saa 7, saa 8. Je, mapokezi ya huyu mwanamke ambaye umemuoa kwenye kazi yako, tunaelewa mahusiano ndio alikusababisha kazi iweze kudrop. Je, huyu mama ambaye umemuoa anakubali hichi unachokifanya
Kwa kweli kwanza labda nianze kuzungumzia support kwa baadhi ya MC. Watu karibia ma MC hao wote ambao nimekutajia, baadhi ambao walikuwa wananipa support niliwashirikisha. Lakini nashukuru kama MC Ramos niliongozana naye mpaka kwenye send off Same. Lakini siku na kwenda Dodoma kwenda kufunga ndoa, siku hiyo alikuwa na kazi, nikamwambia bro, usikansel kazi, fanya kazi. Umeona? Lakini ninapokuja kumzungumzia Msema Kweli, Msema Kweli yeye nilimshirikisha na ndo mtu ambaye nili suggest badala ya kuona MC Ramos hata kwa free siku hiyo. Ikabidi nizungumze sasa na Msema Kweli. Kiwezekana yeye ndo aje kuwa MC katika harusi yangu.
kuwa MC?
Lakini pia kwa upande wa mke wangu juu ya hili jambo, niseme kwamba kabla sijamuoa kwanza nilishaamua kumwalika kwenye baadhi ya kazi kwamba mke wangu nitakuwa na kazi, naomba baadaye uweze kujiandaa tukutane ukumbini. Maana yangu ilikuwa ni nini? Nafahamu kabisa kwamba awali mahusiano ndio yalinifanya mimi nisimame kwa hii kazi ambayo naifanya.
Nikaona kwamba kabla sijaingia kwenye ndoa rasmi sasa, mwanamke ambaye anakwenda kumuoa inatakiwa ajue reality wa kazi yangu, kwamba mume wangu anapokwenda kazini ana uwezo wa kurudi hata saa 8, saa 9, saa 7. Ndio maana mimi ninapotoka kwenda kwenye kazi tu, mke wangu na kazi, anajua kabisa kwamba huyu mtu atabiliki muda gani akurudi.
Kurudi.
Kwa kweli namshukuru, anaonyesha support ya hali ya juu zaidi, na yeye ndo amekuwa mshauri mkubwa sana kwangu.
Okay. Sawa bwana. Haya yalikuwa ni mazungumzo ya MC Tyter kutoka pale Bagamoyo. Nadhani ni MC anayefanya vizuri sana kwenye ukanda wa mkoa wa Bagamoyo. Lakini kikubwa ambacho mimi nataka nikwambie wewe mdau, hichi ambacho Tyter leo anatueleza hapa, huenda kuna kijana ambaye yuko mtaani na anawish kuwa MC mkubwa kama yeye. Kwa kumwangalia umri wake nadhani unaweza ukaona makadirio mazuri tu, anaweza kawa na umri gani, lakini amepambana toka still 2011 mpaka 2023, unaona mwenyewe ni miaka kama 12 hivi. Lakini kikubwa bwana MC Tyter, tunaomba tusikilize sasa kile ambacho wewe unaweza ukawa inspire vijana, na huenda una maoni yako ya mwisho kabisa kusema bwana, mimi mawazo yangu kwenye serikali au kwenye watu wanaotupatia kazi wasiangalie umri. Huenda labda ulishawahi kukataliwa kwenye kazi kutokana na umri wako mdogo. Pia unaweza ukaiomba serikali iangalie kazi ya UMC kama kazi gani. Chochote kile unaweza ukashare nao kwa ajili ya kumalizia.
Basi cha kwanza ni wasi vijana wenzangu. Kikubwa katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Yaani unapokuwa una uwezo wa kupambana ili familia yako au watoto wako waje kulia kivulini, pambana. Kwa sababu hakunaga mafanikio ya siku moja. Yaani kila kitu ni kwamba lazima ukitengenezee njia ili ufikie lengo. Tofauti na hapo lazima utaferi tu. Kwa wewe kijana ambao unanisikiliza wakati huu, naomba kwa ile shughuli yako unaifanya iwekee effort zaidi. Nadhani ndio itakuwa chanzo cha kuhakikishia kwamba wewe na familia yako mnakuja kulia kivulini. Lakini pia kama unavyosema ndugu mwandishi, changamoto ni nyingi. Baadhi ya wateja wanakuwa wanaangalia umri, hawaangalii quality ya kazi ambayo mtu anafanya. Umeona eh? Kwa mtu anaweza akakuona tu akakudharau kwamba huyu anaweza akafanya kazi yangu. Kumbe akikupa una uwezo wa kuperform zaidi ya yule ambaye anaweza kumlipa hata milioni 3. Umeelewa? Kwa hiyo kuna tofauti. Tuambie tu wateja kwamba wateja zetu, unapohitaji kufanyiwa kazi yako, hakikisha kwanza unatengeneza imani kwa mtu, kwa sababu hata wewe MC mkubwa unayetaka kumpa kazi, una uwezo ukatoa kiasi kingi cha pesa na bado shughuli yako isiwe kama vile ambavyo wewe unahitaji iwe.
Sure.
Umeelewa? Lakini yule ambaye ulikuwa unamdharau kwamba hawezi kufanya kazi yako ndo akafanya kitu bora zaidi.
Zaidi.
Lakini pia kwa serikali, nadhani serikali yetu ina uhuru kwa kila mtu ambaye anajishughulisha na shughuli yoyote, ili mradi tu asivunje sheria ya nchi. Umeelewa ndugu mtangazaji?
Nakuelewa.
Serikali inatoa ridhaa mtu yoyote kujifanyia shughuli yake pasipo kuvunja sheria. Kwa hiyo mimi kwa upande wa serikali kwa kweli sina comment asi na comment chanya, kwa sababu kama utafanya kitu ambacho ni cha maadili akikuruhusu kuvunja sheria ya nchi, hakuna shida.
Hayo bwana alikuwa ni maneno ya mgeni wetu ambaye leo hii ametutembelea ofisini kwetu, lakini sisi tunashukuru sana kwa elimu yako kubwa ambayo umeitoa kwa vijana. Najua umewaambia vitu vingi sana vya kujenga, umewaonyesha kwamba wanatakiwa wawe na jitihada kwenye kile ambacho wanachokifanya. Kikubwa wewe kijana ambaye sasa hivi uko mtaani na una dream ya kuwa MC, una dream ya kuwa mwandishi wa habari au una dream ya kuwa mtu yoyote yule, basi hebu pambania kile kitu chako mpaka mwisho kabisa. MC Tyter huyu anakuambia ameanza 2011, still miaka 12 mpaka sasa hivi. Bado kijana anaendelea kupambana, lakini kikubwa ambacho mimi nakwambia wewe sasa hivi ulikuwa nasi kwenye hichi ambacho sisi tumekuletea, nikiwa na MC mdogo kabisa anaitwa MC Tyter. Unaweza pia ukatembelea kwenye mitandao ya kijamii ambayo anapatikana, pia anaweza kaacha na namba zake za simu kwa ewe mdau ambao unahitaji huenda uwe kufanya naye kazi kwenye shughuli yako. Hebu msikilize hapo akitoa mawasiliano yake. Karibu sana.
Basi wateja wangu, wateja wetu pia, mimi Instagram natumia MC Tyter, aina underscore, yani unaandika kama MC Tyter. Lakini pia TikTok ni hivyo hivyo MC Tyter, YouTube pia ni MC Tyter hivyo hivyo. Lakini kwa namba za simu napatikana kwa namba 0714 27 44 85, 0714 27 44 85.
Hizo ndo namba zangu.
Unaweza pia ukatembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kama Fresh TV Tanzania pale Instagram, pia Facebook tunapatikana kama Fresh TV Tanzania. Pia usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV Tanzania. Tumerudi kwa upya zaidi, lakini mimi nikushauri tu unaweza ukatembelea pia kwenye page yangu, napatikana kama Maka_Tanzania pale Instagram, Facebook naitwa Maka Heli kama hivyo. Lakini behind niko na mwanangu anamuita Munaziri, amehusika vizuri sana kwenye kuletea hichi. Kama una comment yoyote juu ya MC Tyter kwa hichi alichokizungumza, dondosha hapo. Sisi tutarudi naye next time.